Katika kulitazama hili kwa kina tunaye hapa Profesa Issa Shivji. Huyu ni profesa stahiki wa sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Prof, karibu sana. Habari za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Asante.
Naam, katika jicho la kisheria, kwa nini unadhani uamuzi huu umepokelewa vizuri na kwa shangwe na Afrika Kusini na jumuiya ya kimataifa kuliko Israel, kwa sababu tunajua kesi yenyewe bado inaendelea?
Labda niseme kwamba uamuzi huu wa mahakama ya juu kabisa katika mfumo wa United Nations, yani Umoja wa Kimataifa, ni ushindi mkubwa sana. Ushindi mkubwa sana kwa sio Afrika Kusini tu, lakini kwa watu na jumuiya ya dunia. Labda nieleze kwa nini ni ushindi mkubwa sana. Kwa sababu tatu navyoona mimi. Moja ni kwamba mahakama imekubali hoja zote za Afrika Kusini pamoja na ushahidi waliotoa. Na hasa muhimu zaidi ni kwamba mahakama imekubali pia kwamba yale yanayoendelea katika eneo la Gaza ni mauaji ya kimbari, genocide. Sasa jambo hili ni muhimu sana kwa sababu tuhuma za mauaji ya kimbari ni tuhuma kubwa sana katika makosa ya jinai.
Ndio.
Na jambo hilo kutokea kwa nchi ni aibu kubwa sana kwa nchi.
Ndio. Sawa sawa, Prof.
Ni sawa kwa ni nchi ya Israel imevuliwa nguo hadharani.
Sawa sawa. Umetaja jinai hapo, Profesa. Ndio.
Sababu ya pili ni kwamba sasa washirika wa Israel hususan Marekani na nchi za Ulaya wataona vigumu sana kuendelea kuunga mkono Israel kwa sababu katika kuunga mkono Israel watakuwa wanaunga mkono mauaji ya kimbari.
Ndio. Ndio.
Kwa wao pia watakuwa wanatenda kosa la mauaji ya kimbari chini ya sheria. Kwa sababu chini ya sheria nchi zote za dunia zinatakiwa kuzuia mauaji ya kimbari.
Sawa sawa. Aha. Sawa.
Sababu ya tatu ya mwisho ni kwamba wananchi wa dunia ambao wamekuwa wanalaani na kupinga yanayoendelea eneo la Gaza sasa watapata hoja yenye uzito mkubwa sana kuendelea kushinikiza serikali yao wasishiriki na Israel na washinikize Israel wasitishe mara moja wanachofanya mashambulizi yao dhidi ya Gaza.
Ndio. Profesa
Sasa labda nimalizie kwa kusema kwamba je, kuna jambo ambalo halikunifurahisha? Ndiyo, lipo.
Ndio.
Afrika Kusini iliomba mahakama kwamba itoe amri ya kusitisha mashambulizi mara moja. Mahakama haikufanya hivyo. Badala ya hiyo, mahakama ikatoa amri kwa Israel yenyewe kusitisha mauaji ambayo yana dalili za kimbari na pia kuhakikisha kwamba watu wa Gaza wanapata misaada yote ya maji, chakula, madawa na kadhalika.
Ndio. Naam.
Sasa hii ni sawa na kusema kwamba mhalifu mwenyewe anaamrishwa kusitisha uhalifu wake.
Sawa sawa.
Sasa hata hivyo, katika ngazi ya kimataifa jambo bado ni muhimu kwa sababu Afrika Israel itatakiwa kutoa taarifa ya hatua anazochukua katika mwezi mmoja tangu tarehe ya leo.
Na Profesa, umetaja jinai katika mazungumzo yako na tunafahamu ipo ile mahakama ambayo inashughulika na uhalifu ya ICC. Hebu tufafanulie, wewe ni mtaalamu wa sheria. Wapo waliodhani kwamba pengine Afrika Kusini wangeenda kwenda kufungua kesi hii katika mahakama ile ili ishughulike na mtu mmoja mmoja, kwa sababu katika kuiwajibisha nchi inakuwa ngumu kuliko kuwajibisha mtu mmoja mmoja kwenye masuala ya uhalifu wa kivita.
Sawa. Sasa kama unavyojua, kama unavyoeleza, ICC ni tofauti na ICJ.
Ndio. Ndio.
ICC ni watu binafsi wanapelekwa katika mahakama.
Ndio.
Lakini kwa vyovyote vile, kama Waisraeli Wanapelekwa katika ICC mtu moja moja wakituhumiwa na kosa la mauaji ya kimbari. Nafikiri uamuzi huo wa mahakama ambayo ni ICJ, mahakama ya kuu ya UNO, itasaidia sana hasa katika kutoa hoja.
Ndio. Sasa Profesa, kwa kumalizia sasa kwa ufupi, unadhani nini ambacho sasa kitafanya Israel alazimike kutekeleza haya ambayo ameamriwa kufanya? Kama asipotekeleza, nani atamwajibisha?
Naam, ni swali nzuri sana hili. Inavyokuwa ni kwamba mahakama yenyewe haina uwezo wa kukaza hukumu yake. Hukumu na amri za mahakama zinakazwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa.
Ndio.
Sasa Afrika ya Kusini ambayo ilileta kesi hiyo mbele ya mahakama ina njia mbili: ama kusubiri kuona Israel inafanya nini katika kutekeleza amri ya mahakama, yaani kusubiri mpaka imepata taarifa katika mwezi mmoja ya Israel, na baada ya hapa sasa kuendeleza kesi mbele.
Ndio.
Au kama Afrika Kusini ikiona kwamba hakuna dalili zozote au ishara yoyote kwamba Israel imeanza kutekeleza amri ya mahakama, inaweza ikapeleka jambo hilo katika Baraza la Usalama. Na sasa ni juu ya Baraza la Usalama kuhakikisha kwamba na kusimamia kwamba Israel inatekeleza mambo haya.
Ndio.
Sasa kama tunavyojua, katika Baraza la Usalama sio rahisi, kwa sababu kwa vyovyote vile Marekani watapiga kura yao ya veto.
Naam, nakushukuru. Ya turufu. Asante sana, shukran sana Profesa, asante sana kwa uchambuzi ambao umetupatia. Shukran.
Kabla hatujamaliza, ningependa nichukue nafasi hii kupongeza Afrika Kusini kupeleka kesi hiyo mahakamani.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli Afrika Kusini imetunza heshima ya Afrika nzima, hasa katika mazingira hayo, wakati nchi nyingi za Afrika wamekaa kimya pamoja na nchi yetu ya swala hilo, kana kwamba wamepigwa sindano ya ganzi. Kwa hivyo nafikiri tushukuru sana Afrika Kusini kwamba imepeleka kesi hiyo mbele ya mahakama na imetuletea heshima kubwa sana bara letu la Afrika.
Nakushukuru sana. Ndio.
Asante sana.
Asante sana, shukran sana. Ni Profesa Issa Shivji, profesa wa sheria wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.